After so long, I've been begging this guy for like 3 months. Mbona una maringo hivyo, Jaguar?
Ah, nilikuwa nataka at least nikam na kitu content, unaona?
So umekuja na nini sasa?
Nimekuja na 1 centimeter na story mob zenye utaniuliza. I do wanna come kama sina kitu ya kusema.
Sawa. It's good to have you with us.
Nashukuru.
So let's begin with what's happened to you this year. You were voted, and this is how I began the bulletin, as by the International Certificate Association as the best musical performer and the most influential artist brand name in Kenya. What does that even mean? That you're the best in the business right now?
Kwangu yani inanifanya ni work hard more, unaona, kwa sababu na believe yani every day kuna space, unaona. Haiwezi nifanya nikuwe mlazy kwa sababu nime work hard sana for the last 10 years tukitembea mguu kwenda studio creating new materials. Kwa hivyo kwangu hainishow nimefika, inanishow yani na need ku work more kwa sababu kuna mwingine anaweza nishinda. So kwa hivyo competition sasa najua iko.
So umekuwa kwa hii music industry for 10 years.
Like seven, I can say serious seven.
Na ulianza wapi? Because kuna mtu alisema, when I told them Jaguar is coming, they're like, "I remember him. He used to perform as a curtain raiser for kina Redsan." Umetoka mbali?
Wakati I started music nikiwa senior chief Koinange High School. Kidogo kidogo tukiwa shule, the only lucky part nilikuwa nayo ni ati Shaki and Mandu, the one who formed Mandugu, alikuwa senior chief, so he used to compete now like every day. So guys would tell me tulikuwa tunafanya si kwa serious hivyo.
So mkiwa senior chief ulikuwa unaimba ama music festivals?
So one day soloist akuja, mwalimu anaitwa Mr. Mbugu akaniambia, "Can you try?" Nikaimba, akaniambia, "Mazee, wewe una talent sana," na namshukuru sana Mr. Mbugu kwa sababu aliniwekea kitu siku anaona. Naweza sema juu nilikuwa na problem ya fees kutoka form 1 mpaka form 4, ilifika place lazima senior wangeniweka kwa sababu I was the main soloist. Kwa hivyo anytime ya music nilikuwa naitwa kama nimefukuzwa juu ya fees.
So ulikuwa unaimba choir ama ulikuwa unaimba competition zingine?
Hizi za Kikuyu zote, za Kikuyu, za Kiswahili.
So unajua kudance vizuri?
Hey, hizo siku nilikuwa mnoma sana. If you look at my first video, na shake kiuno kuliko Fally.
Alafu ukamaliza form 4.
Form 4, I didn't have any place ya kwenda. So my first job ilikuwa kwa chemist Umoja, where I used to go for drugs, tao na tumo na paper bag na kimbia vitu kama hizo. That's where nilikuwa napata hiyo 2000, 1000. Nika record my first song ilikuwa inaitwa Utaweza Kweli. Then I did the second one.
So ilikuwa about sasa what you were going through ama what was it about?
No, ilikuwa tu ile unajua ukianza when you have the talent una thinking you are very big. So I was thinking nasema hakuna mtu anaweza, utawezana na Jaguar.
Utaweza kweli?
So guys were like, "Ai, huyu ni nani anauliza kama watu watamweza?" Then I did Furaha, which hiyo naweza sema ilifanya vizuri kidogo. That's why I started to do shows kidogo. But nakumbuka before to record we had to walk from Umoja mpaka Westlands kutafuta mtu ako na laptop.
Na sasa place ya kurekod, hivyo ndio nilikuwa nataka kukuuliza, na pesa ya kurekod, because making music is expensive. How are you affording this?
True. Even now sahi ndio imekuwa expensive more. Those days tulikuwa tuna the luckiest part, yani naweza shukuru watu walikuwa wanaitwa Planet kwa sababu they did for me the video, the Furaha video, when nobody else had a video apart from Nonini na Jua Kali. So kwa sababu najua ilikuwa inachezwa, watu walikuwa wananijua. Kwa hivyo nikienda huko Kakamega, Kisii, Busia, I had to do shows na watu wanaku appreciate.
Lakini Jaguar alikuja kujulikana after which song?
Jaguar, kwanza nilifanya music kwanza mpaka nika lose hope kwa sababu naona hakuna do na make, sometimes na walk, sometimes watu wa home wanakuambia, "Mazee, hakuna kitu na do." I think after Nikusikize, when I did Nikusikize, because I went to my producer nikamwambia, "Mazee, nakuomba ogopa DJs unisaidie kwa sababu ni kama napoteza," because I did a lot of songs, unaona. But naweza sema ile mistake nilikuwa nayo nikianza ni ile nilikuwa najisikia ni kama nimefika. So even the songs I used to do nilikuwa nafanya zangu za kujisifu, like I'm the best and stuff. So after some time nikaona mazee wasanii wengine wanakaa wananiacha, nikaona tu nikuwe humble. So I went to my producer nikamwambia nisaidie. So he told me, "Go listen to the music of now, then you start making music from there."
But as you're making the music, bado ulikuwa unafanya biashara ama it was it music exclusively?
I started after nime lose hope, nikiwa niliendelea tu na hiyo job ya chemist mpaka nikafungua video nini yangu, library yangu. Alafu sasa watu wakaanza kunijua kidogo, nilikuwa na kwa TV. That's when I decided, mazee, sitaki kununua gari ya kuzunguka nayo, so I bought a taxi ka 110. Wakati ifanyi job inanipeleka place nataka, because I didn't want to buy a car kwa sababu singeweza ku afford. Yep.
And then after now your big hit single comes, how did you become this Jaguar that we know today, Mr.
Kigeugeu. Ni after Kigeugeu, ni after, no.
Bling Man, nini nini? Yeah, no, you're wearing the bling.
Naweza sema mimi sijai change na mimi sijai change, naweza sema Kigeugeu, after Kigeugeu, Cause hiyo time nilikuwa nishaanza biashara kidogo, so I wrote the song after niliona venye watu wale watu wako wanaamini unaweza come, cause I did Vuka Boda with AY and guys were like, "Okay, huyu boy ni kama anakam." So when I did Kigeugeu, I wrote it kwa sababu nilikuwa naona, I thought, nilikuwa nadhania, hey, ile siku nita make one day watu watakuwa wananishangilia, Jaguar unaendelea, but nikapata the more naendelea kuwa popular, watu wananisengenya sana, like guys don't want to see me succeed. That's when I wrote the song Kigeugeu.
And then you wrote it and it became massive.
Massive, massive.
And you also became massive and you're performing this song across the borders.
True.
And how was that for you?
Mi nashukuru tu God kwa sababu ni vitu sikuwa nadhania. Yani mimi ni ule boy nilianza nikijua yani sitaivaa kiatu, unaona? Yani mimi ni ule boy nilikuwa natoka nikienda shags kwetu, sijawahi kalia kwa matatu kwa kiti. All the time nasimama, unaona ile mtoto simama, kijana simama, like that, because I used to be very small.
Right.
Kwa hivyo mimi naweza sema ni God tu, miracles na kutia bidii na kuomba every day and being mtu mpoa kwa watu, kwa sababu na believe yani dunia unalipwa na venye unakuwa.
Okay.
Yep.
So from Kigeugeu, I think the next time we're seeing you, you have all these flashy videos. We're seeing you with pictures with the president. The first time I met you, you were at the most unlikely place. It was a TJRC hearing with Maina Njenga. Where did you meet all these people? And the former vice president, the deputy president?
I think what I usually do, naweza sema when I meet people, natryingi sana kuongea what they are talking about. Like if I meet the president, siwezi enda kumwambia talk ya 1940, unaona? I always try yani nimwambie kitu itamuentertain, unaona, ama kitu atataka kuona Jaguar. That's why tumekam kuwa friends na president, even the former prime minister, na namshukuru sana kwa sababu he is the one who noticed hiyo Kigeugeu mpaka akaniambia, yani akaniita kwa ofisi na we became good friends kwa sababu tunaweza exchange hizo notes, unaona, si about music only. Then the DP, the deputy president Ruto, also alinijua juu ya Kigeugeu kwa sababu they were arguing at a rally, anaambiwa hiyo wimbo ni ya Mkenya na yeye anasema hapana, ni ya Mtanzania. So he said, "Niletee huyo mtu kwa ofisi." So after that we became good friends. Sonko,
Lakini what is it about you? Because kuna so many artists that the president and the deputy president and the former PM could have had, but ni wewe ndio walikuchagua. Kwa nini ni wewe?
Cause me, I'm always straight. Kwa sababu nikienda kama sasa hivi meet the president, anauliza, "Jaguar, habari gani, maneno namna gani?" Namwambia vijana wanalia, so like wanatakaje, like you need to talk more about the youth, unaona. Nikimeet the DP ananiuliza, "Jaguar, mambo iko namna gani huko nje?" Namwambia tunakosea vijana kwa sababu we promise. Like I'm always straight, nitakwambia ukweli. Yep.
But speaking of straight, kuna watu wengi wamesema maneno juu yako. You've been accused of being a drug peddler, a drug dealer, a drug lord. Is this true?
Something funny, something funny, mi hata sijui dawa zinakaaje, kwa sababu nasikia mtu anasema, "Ai, huyo mzee anauza dawa," unaona, but me, I've never dealt with such stuff and those guys, even me, kuna time walifanya hata nishikwe, like yani, "We want to investigate you." Then I was like, "Sasa ni nini nimefanya?" Unaona, they were like, "Okay, mnauzanga na so and so and so." Then they investigated and they were like, "Okay, pole sana for the accusations."
So waka investigate na hiyo story ikaisha.
Ikaisha hivyo kwa sababu
But hiyo story bado yuko. So what are some of the most ridiculous things umesikia juu yako apart from that one?
story kama hiyo, nasikia mtu anasema, like when they see you ukiwa successful, unasikia mtu anasema, like, most people believe ukiwa successful lazima uuze dawa. And me, to them, I always tell them kuna vitu mob unaweza fanya, kwa sababu venye nimekuambia, nimeanzia kwa kuuza chemist, kufanya video, kufanya job ya taxi, kufagia kwa petrol station. I've done all sort of things. Na mimi na believing yani hakuna kiwezi kufikisha mahali unaenda. Hata fundi wa viatu anaweza fungua bata. So most of the youth hata huko nje, mimi huambia lazima work hard. Usidanganywe na mtu ati nani anauza dawa nani, kwa sababu hata na believe hata dawa kuna mtu anauza na hapati pesa, unaona? So
Okay, so is this why you're always giving back? Because when I Googled you, the first thing that came, Jaguar philanthropist, mtu wa kupeana. And I know you're taking care of the late Jerostina's children. Is this because of your background ndio unaona lazima usaidie watu ama how does that work?
True, kwa sababu mi nilipoteza mamangu nikiwa 11 years and sijai lala njaa, naweza sema hivyo. So after some time nimefanya music, nikaanza kujiuliza, how did I go through school? Kwa sababu nina sister na brother and they didn't go to school. Brother yangu alidrop akiwa 7, sister yangu alidrop akiwa 8. So all the time nilikuwa najiuliza kwa nini mimi nimesoma, una like nimeenda form 4, nimemaliza, sijawahi lala njaa. So that's when I decided maybe God alikuwa na reason ya kuniweka hapo
Okay, one more question before usome news. Uko tayari kusoma news?
kabisa.
Aya. Back to your music. Nyimbo zako zote apart from now Kigeugeu ni hizo nyimbo za kwanza. Recently you've been singing about heartbreak. Kwa hii wimbo unaachwa na bibi yako. What's going on? 1 centimeter away, don't leave me. Are you going through something?
Ni juu natafuta, ni juu natafuta, ni juu natafuta, ni juu natafuta.
Unatafuta. So is that the inspiration for the video?
Also, I wanted to do something different from zile songs za jamii and stuff, so I decided to do a love song.
The next haitakuwa love song, itakuwa kitu kingine tofauti.
Na sasa hii pesa ya kufanya choppers, all those expensive videos and whatnot, is it easy to come by? Because kuna musician fulani kuangalia from, they're starting, and they'll think that the day I get into music, I'll be rich like this.
Mi kila time husema ni bidii, unaona, na kusave, kwa sababu watu wengi unasikia mtu anasema mimi na thao thao nitasave aje? If you can't save hiyo 1000 utaipanda hiyo chopa. That's all I
Sawa.